Mtazamaji wa TV3 Sports, leo hii tuko na mchezaji ambaye amewahi kupita ndani ya vilabu hivi vya hapa nchini vikubwa, tunasema Simba Sports Club na Yanga, Jean Baleke. Jean, habari yako?
Salama za kwako.
Salama. Tunatazamia kama ligi imeshamalizika tukiangalia tu, ila mfano ukiangalia kwa msimu huu klabu za Simba, Yanga, Singida na Azam,
Mmoja anachukua fasi.
mmoja yupi sasa?
Sijui, Mungu ndo anajua.
Kwa kutazama kwa upande wako katika ushiriki wa michuano ya kimataifa, michuano ya CAF, kwa msimu ulioisha umetazama na vilabu ambao viko top 4 vyote vinaenda kimataifa, mashindano ya CAF. Ukiangalia hali ya ushiriki hususan klabu ya Simba kwa aliyoyafanya na msimu ujao hali ya ushindani aliyoonyesha, unahisi watafanya kipi kikubwa zaidi?
No, sasa hivi kusema tunasema kweli, sio mambo ya kupenda timu, sio mambo ya kufanya hivi. Ndo tumeona Simba sasa hivi iko juu kwa watimu mwingine hapa Tanzania. Simba alicheza ligi ya bingwa CAF mpaka finali. Alicheza mpaka finali. Alifanya yote kushinda kuchukua finali ya huyo wanacheza na nani, na Berkane. Yeah. Mungu ndo alifanya kupita hivi.
Na ukiangalia hata wachezaji walioko ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu huu na kwa tunaelekea mashindano ya kimataifa kwa msimu ujao, Simba, Yanga, Singida, Azam wakiwa wamejihakikishia. Tuangalie kwa upande wa Simba alichokifanya kwa msimu huu, unamwona akifanya makubwa zaidi kwa msimu unaofuata kimataifa?
Zote ko vizuri tu. Wanafanya vizuri sana. Vizuri. Hamna mtu anasema mambo ya vibaya kwa kikosi. Huyu anaanza, huyu yuko bench, zote kwa vizuri. Kama mtu alikuja kusema mambo ya muongo kwa kikosi, huyo muongo ni sana. Sio vizuri kwake. Anapenda football, kuelewa football, hamna.
Na tukuangazie sasa na wewe hapo ambaye watu wanatazama na wengi na mashabiki wengi wanaendelea kuimba kwamba wanatamani kukuona kunako klabu ya Simba. Ila kwa moyo wako wewe, your heart, una tamani kwa msimu ujao watu watakutazama ukiwa wapi? Ligi zimeshatamatika katika nchi mbalimbali. Tutakuona hapa nchini, tutakuona Kongo au nchi gani, klabu ipi?
Tunasubiri tu ligi yote imeisha. Sasa hivi hamna ligi kwa kucheza mpaka hapa Tanzania. Ndio tunasubiri wanafungua, kama wanafungua ndo nasema timu gani naenda. Kama namaliza mambo yangu ndo tunasema timu gani na season hii ndo nacheza.
Msimu wakati unacheza, ni msimu gani ulikuwa bora zaidi kwa upande wako kwa hapa Tanzania?
Kwa mechi ya
Ukiangalia kwa upande wa Simba.
kwa Simba, mimi
Yes.
kama niko mchezaji wa Simba na mechi ya huyu mimi naona
Yeah, wakati uko klabu ya Simba. Ni mechi gani ambayo ilikuwa bora zaidi?
mechi kwa bora, mechi ya EF.
Ihefu.
Yeah.
Kwa nini Ihefu?
Kwa mechi hii tumesafiri, tunataka kwenda kucheza na EF. Ndege imepata shida. Ndege imepata shida. Tuko juu, tumerudi da. No, sio kurudi da. Tumeenda
Au Mgombani pia Kilimanjaro?
Kilimanjaro.
Okay.
Tumekaa Kilimanjaro kubadilisha ndege. Wachezaji mwingine, safiri sio vizuri.
Walishakata tamaa, washa give up na ile safari.
Ndio safiri ya sio vizuri, mimi narudi. Wachezaji nyingi wanarudi.
Walitoka wakarudi.
Wanarudi. Tunaenda. Tunaanza mechi hii, mechi ya kwanza ya Ali anaanza mechi paka mechi hii, baada ya mechi ya EF mpaka leo Ali ana moto.
Kwa upande wako wewe, hiyo mechi ya Ihefu sawa, mlipata hitilafu emergency njiani, ndege ikaenda kutoa uwanja mwingine, mkatoka kwenda mpaka Ihefu. Kwa upande wako ilikupa, yani ulijihisi kama kitu gani kwenda kwenye ile mechi? Hakukuwa na challenge yoyote kwa upande wako?
Kwa challenge kama tumefika kwanza mechi, mimi nasema mechi hii mimi natoka nashafunga 3, 4, 2, hata moja nafanya yote nafunga. Tunaanza mechi, EF anaanza pap pap, dakika 20 huo nani EF na mpira. Simba tuchukua mpira kidogo tu.
Mkaona mshapoteza.
Wanachukua. Mimi niko uwanjani nalia sana, nalia. Nimelia nasema hapa hamna kutoka. Sometime tuliongea na Kibu, na Sakho, Pep Sakho.
Yeah.
Sakho anasema mwanangu, hapa tufanya yote, tuchukua hata pointi 3.
Mshadhamiria.
Ya tuchukua pointi 3, hata pointi 1 tumeona tatizo. Kibu anasema babu, hapa tufanya yote, tukimbia, kama unachoka mwingine yuko benchi anaingia.
Mshajiwekea itafanyika sababu mradi mpate magoli.
Yeah. Tulicheza, tunaanza kupata moto. Tunaanza kupata moto. Tunaanza kupata moto. Nimechukua cross ya mchezaji nani? Ya ki? No. Mchezaji mmoja anafanya cross, Sakho au Israel Mwenda. Sakho au Israel mmoja anafanya cross, naenda anacheza akubaki, imeenda nje. Nasema leo tunachukua pointi 3 hapa.
Bado hamjakata tamaa.
Ndio, tunachukua pointi 3 hapa. Kwanza tunaanza hapa. Tunachukua moto ya kucheza. Half time tunaenda room kuongea, papa kocha anasema hamna kusahau mambo hii Bocco, Captain Bocco anasema na mimi, Baleke njoo. Wewe unacheza kama midfield. Mechi mimi nacheza kama midfield. Kwa kikosi kocha anaweka mimi striker. Kwa ndani mimi nacheza kama midfield. Bocco anapiga mimi anasema Baleke, hamna kwenda kufanya movement nyingi. Kama unataka kufanya movement, pigia mtu mmoja aingia ndani, wewe uende kufanya movement. Kama unafanya movement hapa, center back wanaogopa wewe. Fanya kama unaenda unarudi, unaenda unarudi, tunapata nafasi ya kufunga.
Bocco anatosha.
Bocco bado Bocco aingie. Bocco anasema Baleke, wewe cheza namba 10. Pako Sakho Pap Sakho, uende fanya kama unaenda pembeni, unacheza na Baleke ndani, mimi nakaa hapa.
Hapo lazima ushindi upatikane.
Tunaanza kucheza, tunaanza kucheza. Nasema na Bocco, ambi babu uende pembeni, acha mimi nakaa katikati. Mirudi katikati, Mwenda cross, naenda nacheza kichwa, mpira Imeenda. Center back moja anataka kufanya control, Sako anaweka nguu, mpira imekuja, mimi nakuja shoot
Shatimiza lengo la kwanza.
ya kwanza. Tunaanza kucheza dakika baada ya dakika moja au mbili, Kibu cross, naenda kichwa, imeenda imecheza goli, imetoka nakuja akoba kiti 2-0, mechi imeisha. Narudi nasema huyu sio mechi
Mechi ilikuwa ngumu tofauti na ulivyoidhania.
ya mechi yangu. Nimeona nguvu kwa Simba na ligi ya Tanzania, ndio hivi
Unahisi ugumu ulisababishwa na hitilafu mliopata njiani au hali ya kikosi cha Ihefu?
mechi ya
Hiyo mechi ya Ihefu. Ugumu ulikuwa wapi? Hitilafu mliopata njiani, wachezaji kuwa na hofu, wengine ku give up ile mechi, au ni ubora wa kikosi cha Ihefu?
oh, kama tumemaliza mazoezi, kocha anafanya kikao yake, tunafanya mazoezi leo timu kwanza. Hata wachezaji wanasema huyu ndo anaanza, huyu ndo anaanza. Tumefika kule, wachezaji mwingine wamerudi nyumbani, hamna kusafiri. Kwa nini? Ndege imefanya sasa. Wameona kufika kule, tumefika, kocha hata kocha mwenyewe anasema nimefanya kikosi wangu, wachezaji huyu wanaanza nyingi, wanarudi, wanaogopa kusafiri kwa ndege, nipata shida.
Na ndege.
Ndio umeona mechi nimefanya hivi. Hata unaangalia mechi umeona mimi kama midfield kwanza mpaka mechi imeisha.
Watu walikuwa wanashangaa hawajui ni nini kilitokea.
Kama unaona nimefunga ya kwanza, nimekimbia nafanya hivi.
Uamini.
Nafanya hivi. Sijui kama hata picha niko, hata picha, hata mimi mwenyewe niko na picha
Picha zipo. Picha pia tuliziona. Watu wakawa wanajiuliza hii mechi imekuwaje, ni vipi?
hata mimi mwenyewe niko na picha ya mechi ngu.
Mechi ilikuwa ngumu kuliko zote.
Nimeona mechi kwa sio kwa mechi zote,
Mechi
tuko ndani tunalia.
baada ya mechi.
Baada ya mechi naenda nyumbani
Lakini mlipata matokeo kidogo angalau mngetoka bila bila ingekuwaje?
kama tumetoka bila bila.
Au angewafunga.
No, hamna kutoka bila bila mechi ile.
Sawa, isingekuwa bila. Mngefungwa sasa na Ihefu. Ingekuwaje?
Mechi hii hapa umeona
Yes.
hii yeah. Hii mwingine, subiri mwingine hapa
Ulitoka una hamu na mechi. Ulitoka uamini.
Dada
Mngeambiwa mrudiane nao tena.
umeona kama sione picha
Kuna picha ambayo ulikuwa umeshikilia hivi jezi hapa tunaiona kwenye mitandao sana.
ya iko hapa, naona hii EF mechi hii iko chini.
Itakuwa chini sana.
Tunaanza kucheza. Baada ya mechi niliongea na Boko, Boko anasema wewe ndo striker,
Kwa ile mechi ulichokionyesha.
wewe ndo striker. Yeye na Mzamiru anakuja, Baleke, asante asante kwa mechi, sio mechi. Nasema babu ndo Mungu, sio mimi, sio wewe, sio washabiki, Mungu.
Hamna aliyeamini. Ni wenyewe mmetoka mnalia.
Mungu dada.
Japo mmeshinda.
Mimi niko ndani, hata mimi mwenyewe mimi niko ndani nalia.
Baada ya ile mechi.
Sio Ndani kwa mechi.
Hapo mmeshinda. Na ndani ya mechi pale.
Sijui kama cameraman amechukua mimi maji imetoka.
Zikakuwepo. Unaweza zikawepo.
Wewe.
Zile video. Unaweza tukatafuta labda watu hawakuzitazama.
Nimeangalia mechi yote ya EF, nimeangalia sione.
Haujaona? Hiyo mechi ilikuwa shughuli kama zaidi ya kimataifa. Sasa Baleke, mfano umepita sawa Simba na Yanga, ikaja klabu tofauti na Simba na Yanga hapa Tanzania, uko tayari kuchezea?
Kwa Simba na
Tofauti na Simba na Yanga, zikaja tu klabu za kuhitaji, uko tayari? Au hujajua?
sijui.
Azam wameweka ofa yao, Singida zile ambazo zinashiriki kimataifa. Unajua sasa hivi klabu nyingi zinajiboresha kuelekea next season, hususan mashindano ya CAF. Zikaja sasa mezani, tunahitaji huduma yako.
Dada. Kwa mimi sijui.
Zikija
Sijui.
utafikiria kwanza.
Tasikilia.
Kwa hadi sasa hivi bado hujajua.
Tunasubiri. Najua Swahili. Mimi naelewa.
Na unajua sasa hivi ukiangalia kila timu bado wanathamini na kuamini uwezo wako. Na hata mashabiki ukizungumza nao wanatamani, wanawish yani siku moja urejee katika hizo klabu hapo mbili. Kwa hiyo bado wewe hujawa na chaguo rasmi
Wow, timu mbili nani na nani, Simba na Yanga.
kuselect Simba au Yanga.
Wamefanyaje?
Yani unata mfano basi okay, mmoja wapo akakuita.
Mmoja anaitwa mimi. Nirudi.
Yes.
Narudi Simba. Kama wanapigia mimi zote, narudi Simba.
Oh, kwa ajili ya kuendelea na huduma yake.
Kwa ajili ya kuongea na watu mambo Simba amefanya mimi. Amefanya mimi mambo ya vizuri. Amefanya mimi mambo nyingi
Na ushirikiano wako kwa sasa hivi na wachezaji wa Simba au mashabiki hata wa klabu ya Simba uko vipi? Ule ukaribu.
zote.
Ukaribu na wachezaji wa Simba.
Ya, mimi nimekaa nyumbani ya Ngoma mwezi tatu,
Miezi mitatu.
mwezi mitatu kwa nyumbani ya Ngoma. Niongea na wachezaji nyingi yote ya Simba. Hata wachezaji mpya huyu sasa hivi. Niongea, tunakula zote kwa moja. Naongea na Wateba, naongea na Mkwala, naongea na Aua, naongea na wachezaji nyingi, hata goalkeeper.
Rafiki yako mkubwa Baesa Shoma.
Baba naongea na Esther.
Sio Baesa, ni Esther. Kwa hiyo rafiki yako mkubwa ni Esther.
Baba Esther kila siku.
Kila siku.
Ndio.
Esther ndo mara moja moja.
Esther huyu mtoto wangu.
Na nguvu ya mashabiki kwa hapa Tanzania kwa upande wako imekupa challenge gani?
Oh. Kwa mimi nimetembea, wa timu yote nimtembea, sio timu ya dogo. Wa timu ya mashabiki. Wa timu ya mashabiki. Hapa mashabiki ya Simba mwingine wanapigia mimi simu, wewe uko vizuri, uko mchezaji, uko striker, tembea hivyo hivyo, hamna kusahau hata kidogo, tembea hivyo hivyo, ndio vizuri yako. Hata mashabiki ya Yanga wanatumia mimi message hivyo hivyo. Wameona shida moja mimi na Yanga, hamna kucheza, mashabiki wanapigia mimi simu, wewe fanya tu mazoezi yako mwanangu, kama unachukua nafasi ya kucheza unacheza. Tumemaliza na Yanga, mashabiki wanatumia mimi message, mwanangu Football unapata timu, kama unachukua timu, unacheza vizuri, fanya mazoezi, focus na mazoezi yako. Kama umeenda timu mwingine, unafanya vizuri. Ndio nasema asante.
Wanakupa moyo. Na ni lipi sasa neno lako, tumalizie hapo. Ni lipi neno lako kwa mashabiki wa soka hapa Tanzania?
Kwa mimi mashabiki ya Simba
Wote, yani tukiangalia Simba wote kwa ujumla hapa Tanzania ambao wanasapoti soka, wanasapoti kipaji cha wachezaji mbalimbali, wewe pia ukiwemo.
na wote na hapa Tanzania, Simba na Yanga ndo wanasapoti timu sana sana.
Yes.
Umeona leo Yanga anaenda juu, Simba wanaenda juu kwa mashabiki na wakiongozi.
Yeah, kwa sababu ya mashabiki.
Sasa umeona timu inaenda mbele kila mechi, kila mechi Simba anacheza, kila mechi Yanga anacheza. Umeona uwanja, watu
Wanazidi.
hata Simba amesafiri, Yanga amesafiri, mechi kesho, leo washafika, mashabiki mingine washafika, anachukua ndege, anachukua boti, anachukua nini, transport ya uli ya kwenda yeye mwenyewe. Umeona amesafiri na familia, kwa nini kwenda kuangalia mechi? Ndio vizuri.
Kwa hiyo unafurahi kile ambacho kinafanywa na mashabiki hapa Tanzania
Tutafurahi sana.
tofauti na nchi nyingine. Kongo kwa upande wa mashabiki iko vipi?
Yote ndio moja moja, zote